Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa. Wewe unastahili wewe. Unastahili Yesu kusujudiwa. Wewe unastahili kuinuliwa Bwana. Unastahili kuinuliwa. Kuinuliwa. Bwana unastahili. Unastahili. Unastahili we, unastahili. Inua sauti yako. Unastahili kupewa sifa Bwana. Kupewa sifa. We unastahili kuinuliwa. Bwana wewe.
Unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili kusujudiwa, unastahili kuheshimiwa. Wewe ndiye Mungu peke yako, peke yako. Hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Hakuna aliyeshiriki kuumba vyote tunavyoviona mbinguni na duniani. Uhai wetu uko mikononi mwako. Umetuficha chini ya uvuli wako Mwenyezi, na mbawa zako zimetufunika. Kwa sababu ya kusudi lako tungali hai hata leo. Najua unatuwazia mawazo mema siku zetu zijazo, ili kutupa tumaini. Sante kwa ajili ya kila mmoja aliyehudhurisha nafsi yake mbele zako siku ya leo katika madhabahu hii. Sante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako za milele, upendo wako usiokuwa na kikomo. Umetufanya tena tuingie nyumbani mwako siku ya leo. Umetukaribisha tena kwako, na hakuna aliyetoa kitu kwako ukampa uhai. Uzima huu ulio ndani yetu ni kwa neema tu, e Bwana. Ulitununua kwa thamani ya uhai wa mwanao Yesu Kristo, ili kututengenezea njia ya kukukaribia wewe na kupaingia kuzikanyaga nyua zako na mahali patakatifu pa patakatifu. Tumekuja tena, tumekuja tena, tumekuja tena baada ya wiki moja ambalo hatukukanyaga nyuani mwako. Tumeingia tena nyumbani mwako leo. Karibu Roho Mtakatifu, sema nasi. Karibu Mungu ujifichaye, jifunue katikati yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu wote tuseme amen. Sema amen. Takuwa na ujumbe unaobeba maana ya hiki ninachokisema, maombi. Maombi yetu leo yanajikita kwenye kuliombea taifa. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya taifa letu. Kwa nini tunaomba leo? Hata sasa ninapoongea, mimi na wewe bado hatujui katika nchi yetu ni kitu gani kitatokea kesho. Tunaiona leo, lakini hatujui kesho nini kinafanya nini kinatokea. Labda mwenzangu unaelewa.
Majira haya unaweza kuwa na uhakika kwamba kesho itatokea nini katika mazingira haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, kama taifa tuko kwenye kipindi cha sitofahamu. Amen. Ni Mungu tu peke yake ndiye mwenye majibu kwa ajili ya taifa letu. Haleluya. Wala sio siasa, wala sio jeshi, wala sio kitu kingine, wala si mwanadamu, isipokuwa ni Mungu peke yake. Na yeye ndiye anajua kesho ya taifa letu ikoje. Sasa anafanyaje Mungu kama hajampata mtu duniani wa kusimama mahali palipobomoka? Nafikiri vijana wangu wameandika maombi, kichwa cha somo kitakuwa ni hicho hapo. Maombi ya kutangua mashauri ya siri ya watenda maovu. Maombi ya kutangua mashauri ya siri ya watenda maovu. Ibilisi ana siri na ana watu ambao amefunga fahamu zao na akili zao, wanapanga mambo ambayo yanaweza tena yakasababisha maumivu. Kuna roho ambazo zimevamia nchi yetu, zimevamia tawala, zimevamia jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Tanzania walikuwa waoga sana kuandamana. Nini sasa kimewapa ujasiri wanaandamana? Bwana Yesu asifiwe sana. Watanzania pamoja na viongozi wetu wote na raia wa jamii tulikuwa wanyenyekevu. Nini kimeondoa unyenyekevu? Yako mashauri ya siri kwenye ulimwengu wa roho ambayo yamedhamiria na kukusudia kumwaga damu za Watanzania. Na ni kanisa tu peke yake ambalo linaweza likatangua mashauri hayo. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akitaka kuiponya nchi huwa anamtafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Sasa ni nani kama si wewe na mimi? Ni nani kama si wewe na mimi? Kwa hiyo wakati ninatafakari, Mungu akasema na mimi juu ya maombi ya kutangua mashauri ya siri ya watenda maovu yanayopangwa kwa siri ili kuharibu, kuua na kuangamiza. Haleluya. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 5, neno la Mungu linasema hivi: lakini mimi ningemtafuta Mungu, ningemwekea Mungu daawa yangu. Yaani ningeeleza hitaji langu kwa Mungu. Yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. Yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani. Awainuaye juu hao walio chini, na hao waombolezao hukuzwa wawe salama. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu, yani walioshupaza mioyo yao, yaharibika kwa haraka.
Kama kuna watu ambao wameshupaza shingo, kama kanisa usipambane nao kwa ngumi, kwa maneno, kwa kupigana. Yupo anayeweza kutangua mashauri maovu yote, na si mwingine ni Mungu peke yake. Na hakuna njia nyingine ya kumshawishi Mungu aingilie kati mazingira tata, ni maombi peke yake. Asema wao hupatwa na giza wakati wa mchana, yani hao walioshupaza mioyo hupapasa mchana vile vile kama usiku. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumuokoa muhitaji na mkono wake aliye hodari. Basi hivi huyo maskini ana matumaini, na uovu hufumba kinywa chake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona ni Mungu peke yake anaweza kutangua mashauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka tulipofikia hapa kuna mashauri ya watenda maovu wasioitakia nchi yetu amani, furaha, mafanikio. Na hawawezi kuwa wengi kama tulivyo sisi. Lakini Mungu ndiye anayeweza kutangua mashauri. Mungu ndiye anayeweza kutetea wasiokuwa na nguvu, walio dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayeweza kuwahurumia wanyonge ambao hawana nguvu katika ulimwengu wa kawaida wa kimwili. Lakini lazima mtu mmoja asimame afanyeje? Aombe. Aombe. Hebu niangalie Zaburi sura ya 33. Kwenye utangulizi hebu nisome haya maandiko. Yakae moyoni mwako vizuri. Na ukienda nyumbani cheua tena, yarudie, yarudie. Nina muda mfupi sana wa kusimama hapa sababu nasikia tuombe. Anasema hivi: nchi yote na imuogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Mstari wa mwisho anasema, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu aliowachagua kuwa urithi wake. Taifa linawezaje likawa ni Mungu ndiyo Bwana, Mungu ndiye mtawala? Ni pale tu kanisa litakapokuwa limejitambua na kumwambia Mungu, tawala wewe kwenye nchi hii, tawala wewe kwenye nchi. Anasema taifa lenye baraka, heri ni baraka. Taifa lenye baraka ni lile ambalo Bwana ni Mungu wao. Maana yake Bwana ndiye anayetawala, Bwana ndiye hofu ya wazawa wa hilo taifa. Na mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, hofu ya Mungu haiwezi kuingia kwenye mioyo ya wanadamu kama Mungu hajafanya jambo lisilokuwa la kawaida. Na Mungu hawezi kufanya jambo lisilokuwa la kawaida ambalo masikio ya watu yakisikia yanawasha kama kanisa halijaomba, kama hakuna mtu aliyesimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kufanya jambo lolote katika mazingira yoyote kwa namna yoyote, lakini lazima awepo mtu asimame. Hofu ya Mungu haiwezi kutawala kama hakuna muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuna muombaji. Kwa hiyo ili taifa letu liwe lililobarikiwa na Bwana ni pale tutakapomwambia Mungu sasa. Sisi, mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, tunaweza tukaandamana sawa, lakini nataka nikwambie hivi, maandamano yenye nguvu isiyoweza kushindwa ni magoti. Jamani, ni maombi. Kila kitu ukitaka kiende vizuri katika taifa, amani, furaha na baraka zitiririke kwa watu wanaokaa kwenye taifa lolote, ni pale ambapo taifa litapata watu watakao kuwa wanaomba kwa ajili ya taifa lao. Njia zingine sawa zinaweza kutumika, lakini lazima nyuma kuwe na nguvu ya Mungu ndipo zitakapofanikiwa. Kwa sababu kila njia ya kibinadamu huwa ina madhara mpaka kufikia ushindi, lakini Mungu anaweza kufanya kitu mkashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuomba. Kwa nini? Unajua tuko kwenye kipindi cha hofu, mashaka, majonzi na simanzi kubwa katika taifa. Na kwa sababu najua kwa nini, katika matukio yote ambayo yanatokea kwenye nchi yetu, tayari nikwambie kanisa, nchi imesha najisika. Matukio mabaya yataendelea mfululizo mpaka kanisa litakaposimama liombe. Kwa hiyo ninaweza nikasimama nikapiga kampeni yangu kubwa, kampeni yangu kubwa katika taifa linaloitwa Tanzania. Kampeni yangu kubwa ni kwamba kanisa lifanye nini? Liombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi huwa ina kiu ya damu sana, huwa haina kiu ya machozi. Lakini yakipatikana machozi yanaweza kunyamazisha sauti za damu zinazolia kisasi. Kuna wachache wananielewa ninachozungumza. Nchi, ardhi hii huwa haina kiu ya machozi. Nchi ikifungua kinywa chake inatarajia kupokea nini? Damu. Lakini ngoja nikwambie, wakipatikana watu wachache ambao watatoa machozi yakadondoka kwenye ardhi, ardhi huwa inafunga kinywa, haitapokea damu tena. Na kila kitu kitakwenda kirahisi ambacho wanadamu wanakitaka, kitakuwa rahisi tu. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Omba. Na yeyote unayenisikia na unayeweza kubahatika kupata ujumbe huu, kama wewe ni mzawa wa nchi hii, omba. Haleluya. Unajua kwa nini nazungumza maneno haya? Urithi wa kwanza ambao Mungu alimpa mwanadamu alipoumbwa ni nchi, ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unajua mambo yoyote ambayo yanaweza yakatokea yakainajisi ardhi, yakanajisi nchi, maana yake yanaathiri urithi, yanaathiri baraka, yanaathiri kila kitu ambacho kingempa raha mwanadamu kutoka kwenye ardhi, kuanzia ugali na vitu vyote unavyovihitaji. Kwa nini? Unajua nchi au ardhi ni lango la baraka. Ardhi ndio mlango wa kukuza jina la mwanadamu yoyote yule anayemcha Mungu hapa duniani. Ardhi. Ndio maana unaona Mwanzo sura ya 12 Mungu anamwambia Ibrahim, toka kwenye nchi yako, ninakupa nchi nyingine, na hiyo nchi nitakayokupa nitalikuza jina lako, na kwenye hiyo nchi ninayokupa Wewe utakuwa baraka na uzao wako utakuwa baraka kwa wanadamu watakaoishi dunia. Kwani unajua mbaraka wa Mungu hupitia kwenye ardhi. Zaburi 115. Zaburi 115. Zaburi 115. Kuanzia mstari ule wa 13 mpaka wa 16. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongeze ninyi, ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Bali nchi amewapa wanadamu. Kuwa Mtanzania uliyezaliwa ndani ya mipaka ya pande nne za nchi inayoitwa Tanzania, na sisi mara nyingi wanasema ni Watanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Mipaka ya nchi yetu, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, ni urithi tuliopewa na Mungu, ni mbaraka tuliopewa na Mungu. Nasikia wimbo fulani tutaimba. Naomba Praise John tuimbe. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe
Kaa kimya kwenye uwepo wa Mungu. Tulia kwenye uwepo wa Mungu. Karaba seke sabosh. Ukisikia kama Tanzania kuna Kilimanjaro, kuna mlima Meru, kuna maziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Ukisikia kuna mabonde mazuri, Manyara na mbuga za wanyama Mikumi na vitu vyote ambavyo viko kwenye mipaka yetu, ni urithi wa Bwana kwa ajili yetu. Lakini hivyo vitu ili tuwe salama, tuweze kufaidi, tunahitaji, tunalazimika, tuna wajibu wa kupiga magoti na kuomba. Ukisikia kuna Tanzanite katika ardhi hii, rubi na madini mengine yote ni urithi Bwana ametupa. Lakini vinahitaji maombi yako, vinahitaji mafuta yako. Omba, omba, omba. Riko rabo sheke raba sekes. Riko raba seke rabo se. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Tanganyika, Tanganyika. Wewe ni urithi wetu. Hatujapewa ili utumeze, tumepewa ili tumiliki na kutawala.
Ro raba seke rikonda raba shaika. Sikia e Bwana uliyeumba mbingu na nchi, uliyetupa mipaka, katupa vyote vilivyoko katika nchi yetu. Roho zetu zinakuimbia. Haujatupa urithi ili uwe maumivu kwetu. Umetupa urithi ili turelax, ili tufurahie. Wiyako rabase. Sikia Tanganyika, machozi yetu yanadondoka juu yako. Sikia uliyeumba Tanganyika, Mungu wa mbinguni, hatujaomba kuzaliwa katika nchi hii, bali ni wewe uliyeamua iwe hivyo. Hatukuchagua kuwa na rangi hii, ni wewe Bwana uliyetuchagulia. Sikia, tuko mahali hapa tena, tuko hapa e Mfalme, tuko hapa e Bwana, tuko hapa Yehova. Rika raba se. Tanganyika, Tanganyika, umepokea damu za Watanganyika. Pokea machozi yetu asubuhi ya leo, yadondoke kwenye kinywa chako kilichofunguka kwa ajili ya kumeza damu. Tunainywesha kinywa chako machozi haya. Mauti uliyekuwa umejipanga ili kuchinja na kuharibu, hautakunywa damu tena, wala hutapokea kafara za damu. Pokea machozi haya yenye moto. Ro ra ka ra wiya robo se karabando roko se siraraboko seke. Hatutaishi kama wageni, hatutaishi kama wakimbizi. Riraba, tuna haki ya kuzaliwa. Vitovu vyetu viko kwako, e Tanganyika. Wo raba seke raba sako. Vitovu vyetu vinasema na wewe. Tuna haki ya kumiliki na kutawala. Rababa seke raboshe risikiribika ndorobo. Vitovu vyetu vilizikwa kwako, e Tanganyika, ili sisi tuishi kwa ushindi, ili tuishi sisi na mbaraka. Woya koraba, ili tumiliki na kutawala. Rikarabose rera raba sako wiyakondorobo sekesa shererabo rekenderabosa rikikirabase. Mbingu na zifunguke, e Bwana. Sikia maombi yetu mchana wa leo. Woyakorabaseke, si kwa sababu tunaungana na wale walioharibu, bali tunatubu kwa ajili yao. Tunasimama mahali palipobomoka. Woyakokoroboseke, wala hatulaumu wala hatulaani, bali tunasimama Baba Rabaseke, tukikutawaza wewe nchi hii, tukikumilikisha wewe. Wiyakorobosa rekekeke sakarabas. Fanya toba kwa ajili ya damu, fanya toba kwa ajili ya damu. Damu, damu, damu. Weka mikono yako kwenye hiyo ardhi. Shika mikono yako kwenye hiyo ardhi. Sema na hiyo ardhi. Rababa sekesa. Woya korabaka se. Rikikira baka shanto. Sherererebe sekasa. Rokokokokora baka seke. Shaikaraba kaka saka. Rekekendo rorobo saka. Sema na hiyo ardhi. Yatosha ile damu. Yatosha ile damu. Yatosha hiyo damu ili uliyoipokea. Yatosha hiyo damu uliyoipokea. Woya rababase ikikikarabase. Shikia we nchi, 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 nchi. Yatosha. Hautapokea machinjo tena, hautapokea damu tena. Rababaseke.
Pokea machozi haya, pokea machozi haya, yanakwenda kunyamazisha, yanakwenda kukata kiu yako ya damu. Roko koraba, yanakwenda kukata kiu yako ya damu uliyokuwa una kiu nayo, yanakwenda kufunga kinywa chako, hakitapokea damu tena. Rababa sekera rikondoroko sheke rababa sakaraboshe rikikirabakashando. Tunatangua makusudi ya siri ya watenda maovu yaliyokusudiwa kwa ajili ya Tanganyika, ili kuharibu, ili kuchinja, ili kuangamiza, ili kubomoa. Tunayatangua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rababa seke raboshe. Tangua, tangua, fanya toba, tangua mashauri ya siri ya wale waovu ambao wanajiangalia wenyewe, hawaangalii watu wengine. Tangua, tangua. Rababa seke raboshe rababa saka. Tamaa zao zimesababisha mauti, zimesababisha kilio, zimesababisha msiba. Rababa seke, tangua mashauri yao, batilisha. Rabase kabosa. Mwambie Mungu simama, Mungu inuka, Mungu inuka, Mungu sinyamaze kimya, Mungu inuka, yatosha, inuka, yatosha. Bwana Yesu inuka kwenye kiti chako cha enzi, yatosha, usikae hapo e Bwana, maana damu zetu zinalia mbele zako. Inuka e Bwana, inuka, usinyamaze. Tunakusihi, si kwa sababu tunakuamuru, bali tunanyenyekea, tunakusihi kwa unyenyekevu. Inuka, usikae kimya, inuka, usikae kimya kwenye kiti chako cha enzi. Inuka e Bwana, simama kwa ajili ya damu yetu, kwa ajili ya damu yetu. Tumekufa wote, kwa ajili ya wale waliokufa tumekufa wote. Inuka Bwana, usinyamaze. Raba seke rikikirabakashe rabakando roko seke rikikirabakashe rabo saikaraba reke keke se. Wao naye nisikia na kuniona kwenye maombi tunayoomba kwenye madhabahu hii, uwe umetuona kwenye video, uwe umetuona kwenye YouTube, ungana nasi tuombe, ungana nasi tuombe, ungana nasi tuombe. Omba, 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 kona zote, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, na nyinyi mlioko katikati ya nchi, omba, omba, omba. Rababa seke, omba, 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 omba. Rababa, omba wewe unayeniona, omba wewe unayenisikia, omba na wewe pamoja na sisi, omba pamoja na sisi kwa ajili ya nchi yetu, omba pamoja na sisi kwa ajili ya nchi hii, omba kwa ajili ya nchi hii, omba mwanamke wewe, omba na wewe mwanaume wewe, omba wewe kijana. Raba she raba serere rabosha karabaka seke riko rabase shai karaba santo roko karaba sherere rabokanto sheke kika karaba serere kandoro bosa yeke sai kara. Omba, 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 omba. Iambie nchi, e nchi, hautapokea damu leo. Nakupa machozi yangu leo, nakumiminia machozi yangu leo, nakumiminia machozi yangu. Yarabaka saka, sikuzaliwa ili niuawe, sikuzaliwa ili niuawe, nilizaliwa ili nimiliki, ili nitawale. Sikia we nchi, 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 wewe ni urithi wangu. Raba se rabo shaika raba saka, sitakufa paka nimiliki. Woya karabaka se wisi karabaka se, vyote vilivyoko juu yako e nchi ni vyetu, hautatuua ili ubaki navyo, bali tutaishi ili tuvitumie, maana tumepewa na Bwana. Worabaka se likonda raba sheke saika raba se. Omba, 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 omba. Oh.
Oh. Oh. Ni kweli sisi ni wapitaji, lakini hatutapita bila kumiliki na kutawala, ili wachache watawale na kumiliki. Wewe nchi ni wa kwetu wote, wote tuliozaliwa kwako ni wa kwetu wewe, na vyote tuna haki navyo. Hautapokea damu yetu tena. Arababase oyakorabakakase ya robo sakareke sakosh ya rabandoroko seke yako sakarabakase. Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu. Omba hofu ya Mungu itawale taifa letu. Omba hofu ya Mungu itawale taifa letu. Omba hofu ya Mungu itawale. Omba hofu ya Mungu itawale. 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 Tawale. Haribu mauti na nguvu zake. Ziyeyuke, ziyeyuke, ziyeyuke. Asante Yesu. Praise and worship. Praise and worship. Njoni huko mbele. Karabasekes. Sirabo kontarabasaka.
Mungu ibariki, Mungu ibariki Afrika, wabariki, wabariki viongozi wake, hekima, hekima, umoja na amani. Ibariki Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki, tubariki watoto, watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, wabariki, wabariki viongozi wake, hekima, hekima, umoja Na amani. Hizi ni ngao zetu. Tanzania, Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Sisi ni watoto wako, tumekuja mbele zako kama watoto, kama familia yako Mungu wetu. Hatutafanya na kushindana kama wanavyoshindana wengine. Vita hii si yetu, vita hii ni ya kwako. Nchi hii ni kweli umeturithisha, lakini ni ya kwako. Ndio maana machozi yetu tunaleta kwako. Karaba seke raboshe. Ibariki Tanzania. Bariki, bariki watu wako uliotuweka katika mipaka ya nchi hii. Sante Yesu. Sante Mwokozi. Jesus. Hebu simama, nyosha mikono yako juu. Simama wote mliokaa, jitie nguvu. Simama tuombe maombi haya kwa pamoja. Nataka nikuongoze kwenye maombi haya, tuombe pamoja. Nyosha mikono yako juu. Karabase. Jiachie tu, usizuie. Kama unasikia Roho wa Mungu bado ameshika moyo wako, usikate hayo maombi, usikate hilo wingu. Kuna kitu Mungu anasikisha, kuna kitu Mungu amekushirikisha, kuna kitu Mungu amesema na wewe na amesema na roho yako. Sema, E Yesu, E Yesu, uliniumba nikazaliwa kwenye mwili katika ardhi hii. Mimi ni Mtanzania na hasa mimi ni Mtanganyika. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa kabla ya kumiliki na kutawala. Sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu utakayoyatenda juu ya maisha yangu na uzao wangu katika nchi hii, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.